Pale uwanja wa Mkapa, ndugu yangu, baada ya kumalizika mechi za ngao ya jamii ambazo kimsingi bingwa ni Yanga. Ukisema baada ya kumaliza ngao ya jamii bila kusema ilivyomalizika utakuwa pia unakosea. Ngao ya jamii imeisha ambayo bingwa wake ni Yanga. Sote si ni mashuhuda, ule uwanja bado unaendelea na ukarabati. Mwanzoni tulipopeleka request yetu ilionekana kuna chances za kuhimili tena tukio la watu wengi na ukarabati ukiwa unaendelea. Lazima muelewe ukarabati ambao nyinyi wote sasa hivi mnakwenda, nafikiri hata waandishi wa habari mmeona hata eneo letu la press conference pia limeathirika na ukarabati huu, si ndio? Sasa hivi hatufanyii tena mikutano yetu kwenye kile chumba cha mikutano ya waandishi wa habari. Maana yake kuna ujenzi, ukarabati unaendelea pale ndani. Ujenzi huo pia unakwenda kuathiri na eneo la vyoo. Vyoo vinakuja sasa hivi ni vyoo vingi vya kukodishwa. Sio kama mnaendaga chooni kweli ndugu zangu? Mnaendaga eh. Kumeathirika pia na eneo la vyoo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado ukarabati unaendelea na ni maeneo sensitive unapopull crowd kubwa kuja uwanjani. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu na ule uwanja tunaotegemea pia kwa shughuli nyingi, yani una mashindano mengi ya kuhodhi. Tumepokea maoni ambayo tulipewa na maelekezo, bwana, kwa wakati huu tunaomba shughuli msiilete hapa, hebu kaifanyeni shughuli sehemu nyingine. Kwa na sisi tukapokea, tukachagua tena uwanja wa Azam kwenda kuchezea pale. Kwa issue kubwa iliyotoa mechi kwa Mkapa kwenda pale ni tathmini ambayo ilifanywa. Yaani baada ya kutangaza watu wakaangalia tathmini ile siku mbili, wakaona athari inaweza kuwa kubwa zaidi na ukarabati huu ukachukua muda mrefu zaidi kama utaendelea kuleta mechi za watu wengi wakati bado hatujafika vizuri. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo tunakwenda Azam Complex na niwaambie mashabiki wa Young Africans, emu siku hii ya Jumamosi ambayo ni kesho, kila mwana Yanga atakayekuja pale aje akiwa amevaa jezi yake mpya ya msimu huu kwa ajili ya kufurahi. Tutokee wote, aidha nyeusi, kijani, njano, tumependeza wote. Twende kwenye burudani pale Azam Complex siku ya kesho. Asante. Swali la mwisho.
TV3, TV3, Game on.